Na mtazamaji wa Arise and Shine Tanzania, ni maandalizi ya mkesha mkubwa, mkesha ambao mtumishi wa Mungu anaufanya, ambaye ni Ijumaa ya wiki hii ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ni mkesha mkubwa kabisa. Hao unaona mbele yako hivi sasa ni watu wamekaa kwenye mti wakiwa na shauku kubwa na kufunguliwa. Ni Ijumaa tunavyozungumza kwamba ni siku ya Ijumaa ambapo mtumishi wa Mungu mkesha hao patakuwa na maji ya siku 21, patakuwa na udongo ambao mtumishi wa Mungu udongo huo atakuwa uko hapa unatolewa kwa watu wote. Udongo huo ni bure kabisa kwa watu wote. Usisahau kuja na udongo kidogo wa ardhi yako ambao mtumishi wa Mungu atauombea na kuubariki. Tunaona ni watu hawa wameketi, wametoka mikoani na siku ya Ijumaa wakiwa tayari kabisa kupokea na kufunguliwa. Popote pale ulipo wewe, basi siku ya Ijumaa usikose kabisa, iwe ni siku yako ya kufunguliwa. Dada, habari yako?
Nzuri.
Naitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Sofia kutoka Kilimanjaro.
Umetoka Kilimanjaro. Habari hizi za mkesha wa mtumishi wa Mungu, mkesha wa Chako ni Chako, umezipatia wapi?
Nilipata taarifa kupitia matangazo kwenye redio, nikajiunganisha kwenye TV, ndio nikaamua kuja mpaka hapa.
Kijambo gani ambalo kwako Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea mambo mengi sana baada ya kujiungamanisha kwenye kongamano la kufuta kesi mwezi wa 3. Niliandika maombi yangu 6 na Mungu amenijibu yote. Kwa hiyo nikaamua kuja hapa kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu.
Maombi 6 umejibiwa yote. Ni lipi ambao unaweza kutuambia angalau mawili matatu hivi?
Ombi la kwanza niliandika Mungu anitendee, nilikuwa na deni nadaiwa 1,620,000. Mungu akanitendea, nimelipa. Nikaandika ombi la pili, Mungu aniwezeshe niwe na biashara kubwa. Nilikuwa na kibanda kidogo, Mungu ameniwezesha nimefungua duka. Nikaandika tena Mungu anitendee ninunue freezer kubwa kwa ajili ya biashara. Mungu amenitendea nimenunua. Nikaandika Mungu anipe mtaji wa kuuza soda. Mungu amenitendea nimepata mtaji.
Hebu tuambie sasa, umekuja lini kuanza mahali hapa?
Nimekuja jana 12.
Kwa nini umeamua kutoka jana na mtumishi wa Mungu ametangaza kwamba ni siku ya Ijumaa? Kwa nini wewe umekasema hapana, nakuja siku 2 kabla ya?
Nimeamua kutoka jana kwa sababu lengo hili ni wahi, upako unikutie hapa hapa, nisichelewe.
Mkesha huu wa maajabu usiosahaulika utafanyika Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 7 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 12 kamili asubuhi. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.